Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na mpenzi wetu, mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, wanasema pazia la usajili wa dirisha dogo la Ligi Kuu Tanzania Bara ndo hilo tena, kama tulivyolisikia limeshafunguliwa. TFF, baba wa mpira wa Tanzania, chini ya Wallace Karia kiudogo, mambo yanakwenda sawa sawia kuhakikisha kabisa kwamba watu wanazifata ratiba vizuri, na dirisha ndo hilo lishafunguliwa na kiukweli mambo yanakwenda vizuri sawa sawia. Ndo hivyo tena, tushasikia timu zinapigana vikumbo. Yanga washaanza mbwembwe zao. Naam, Yanga ndo hivyo tena, washaanza mbwembwe zao kiukweli kuhakikisha kabisa kwamba msimu huu wanafanya vizuri ili kuweza kushiriki ile tunaita CAF Champions League, na kama unavyojua nafasi itakuwa ni moja tu, na nafasi ya pili itatokea katika kombe la FA ambalo kuna kijiji cha timu Simba wanaelewa mziki wa kombe la FA, kwani Mashujaa FC wa Kigoma waliweza kufanya yao na kuwatoa hatua ya mapema. Kwa kiukweli timu msimu huu zinahakikisha ligi bado mbichi, zinahakikisha zinajipanga na zinafanya vizuri. Sasa wanasema Simba baada ya neema kubwa kuwadondokea, kama unavyojua Simba washazindua uwanja wao wa Bunju, naam, washafanya mkutano wao mkuu na kupata ahadi kubwa sana kutoka mwekezaji wa timu hiyo. Hapa tunazungumzia tajiri kijana bilionea mtoto Mo Kassim Dewji. Aliweza kuahidi mambo mengi ikiwemo kujenga vyumba vya kubadilishia nguo, viwanja, kuzungushia viwanja kiwe imara cha michezo kabisa, pia na ahadi kemkem, bila kusahau wazee wa mafueza Equity Bank na wao wametia mkono wao katika timu ya Simba. Hiyo yote kuhakikisha ni kwamba neema juu ya neema zinamiminika katika klabu hiyo ya Msimbazi. Sasa Simba baada ya kupata neema zote hizo ni kwamba, na kama unavyojua kocha wa timu hiyo, aliyekuwa kocha wa timu hiyo yule tunayemwita Uchebe aliondolewa na sasa yuko kocha anayeitwa Van Nan. Yani kiukweli jina ni gumu, na mpenzi mtazamaji wetu tunaomba uvumilie tu tunapokuwa tunalisigina jina la huyu kocha, kwani bado alijawa limezoeleka sana. Sasa kocha huyu anasema amependekeza, kocha huyu amependekeza kwamba baada ya kuomba siku kumi kukiangalia kikosi hicho, amependekeza kwamba mchezaji Walter Bwalya huyu anasema ni mchezaji ambaye anamfahamu vizuri, amependekeza kwamba asajiliwe katika miamba hiyo ya soka ili kuweza kuimarisha safu ya ushambuliaji ambayo iko chini ya Meddie Kagere, Miraji Athumani na Mbrazili Dos Santos da Silva. Yani kiukweli hiyo ni mapendekezo ya kocha mpya wa timu ya Simba, na wanasema mpaka hivi sasa barua ishafika rasmi kwa mwekezaji wa timu hiyo Mo Kassim Dewji, na wanasema iko katika hatua za mwisho mwisho kuhakikisha utekelezaji unafanyika. Naam, kama unavyojua huyu ni Walter Bwalya, ni mchezaji ambaye aliwahi timu ya Nkana FC iliwahi kuweka dau mezani, yani la bilioni 1 Simba iweze kutoa, lakini Simba waliingia mitini. Lakini cha kushangaza aliweza kusajiliwa na timu ndogo tu kabisa ya Misri, iliweza kutoa pesa. Wenzetu wanajua thamani ya wachezaji. Sasa wanasema kocha wa Simba anataka kutikisa kiberiti, yani anataka kujua je, benchi lake la ufundi au viongozi wa timu hiyo wako tayari kufunguka, wako tayari kutoa pesa. Hiyo ndio habari tulizonazo na ndiyo mambo yanavyozidi kwenda vizuri. Na kocha huyo amesema ujio wa Walter Bwalya unaweza ukasababisha amsha amsha katika mechi, kwani Simba ina uhakika wa kuchukua ubingwa, hivyo inahitaji wachezaji ambao wataisaidia kukipiga katika Champions League msimu ujao. Na Walter Bwalya amemtoa sifa zake kwamba ni miongoni mwa wachezaji wapambanaji, na alikuwa anawaona alivyokuwa anafundisha timu za taifa alizokuwepo, na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao huyo kocha aliwahusudu. Hivyo akuwa naye katika kikosi cha Simba kutaamsha morali na kutamsaidia yeye kuweka mbinu zake zote kwa wachezaji wa timu hiyo ya Simba. This is Simba brother, wanakwambia this is Simba. Haji Manara akiweza kujitapa anazungumza kwamba Simba ni next level, haifungiki Simba, na tusubirie tuone, je, ni kweli Simba haitofungika? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.